Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawani, kama tulivyotangulia kusema hapa tuko Watamu katika eneo la Timboni na tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuitembelea madrasa yetu ambayo kwa majina kama mnavyoona hapo juu, Madrasatu Dari Tauhid Alislamia, ambayo madrasa kama hii imeambatana na msikiti wa Dari Tauhid. Alhamdulillah, ni majengo mawili ambayo yanapendeza hayo, na ndani ya madrasa hii alhamdulillah tuko na wanafunzi zaidi ya 100 alhamdulillah. Ni kusema alhamdulillah kwa sababu tukiona madrasa zimejaa, basi ni kuonesha kwamba watoto wanasoma na jamii inajengeka, kama tunavyosema kila siku ya kwamba ili jamii ijengeke ni watoto kujengeka. Lakini kama tunavyojua changamoto hazikosekani katika madarisi yetu. Alhamdulillah, hapa nyuma yetu tunaona kuna jengo zuri hili ambalo limeanzishwa na familia ya yule ambaye anasimamia madrasa kama hii na msikiti kama huu, na alhamdulillah anabambanya bambanya kuweza kulikamilisha jengo kama hili ambalo ni jengo makusudio yake ni walimu waweze kulala hapa, yani ni nyumba za walimu, na upande wa nyuma amekusudia kufungua maduka, yani kukamilisha jengo la maduka ili maduka kama yale renti yake iweze kusaidia madrasa alhamdulillah. Lakini kuna changamoto moja ambayo kwamba wameonelea afadhali tushirikiane na nyinyi pamoja ili tuweze kusaidiana na tuweze kuiondosha changamoto kama hiyo. Nao ni kama tulivyosema, watoto wa madrasa ni wengi na klasi hazitoshei watoto wetu kama hao au wanafunzi wetu kama hao. Wameonelea waenue juu, watoe jengo lingine juu, ili jengo kama hilo itawezesha hawa watoto waweze kutoshea pale mahali wanaposoma, iwe ni kusoma tu, isiwe ni kama hivi sasa. Hivi sasa pale wanaposoma watoto ndipo wanapolala, pale wanaposoma ndipo wanapolala, na hilo halipendezi na wala yani halifanani kwa wanafunzi wa madrasa au hata wa shule, yani pale mahali wanaposoma pawe ndio mahali wanapolala. Kwa hivyo ili wapate mahali pa kulala, wasimamizi wa madrasa kama hiyo wameonelea waenue jengo juu ambalo kwamba litakuwa ni mustakila, ambalo kwamba lile jengo la juu litakuwa la kulala, ambalo lile jengo la juu litakuwa ni la kusomea na hili jengo la chini litakuwa ni mahali pa kulala. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo mutashirikiana na sisi juu ya hilo, na yote ambaye atakutuma mchango wake, inshallah tutaweka namba za wahusika wa jengo kama hili. Basi ukichangia moja kwa moja pesa kama hiyo itaingia katika jengo kama hili. Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Mara kwa mara tuwaambia kwamba tunapokuja kwenu nyinyi kwa minajili ya kuijenga elimu kwa watoto wetu, tusirudi nyuma, kwa sababu jamii ijengeke ni watoto wetu. Tulikuja katika miaka miwili mitatu katika eneo hili hili la Timboni, katika eneo hili hili la Watamu kuja kuonana. Nilikuja mimi na Sheikh Yusuf, nilikuja mimi hapa na Sheikh Yusuf, tukaja kuonana na vijana wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Wallahi holi lilijaa, holi lilijaa, na ikawa ni masikitiko, watu wakawa wana comment, wengine wakilia. Sasa ili tusiendelee kulia juu ya watoto wetu, ni tuhakikishe tumeweza kuwaweka mahali kama hapa waweze kupata elimu, na si elimu tu, wapate elimu na umakinifu. Tukisema umakinifu ni mahali pa kulala, umakinifu chakula, maanake ni boarding. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini, tumechoka kulia. Hapa hapa tulikuja, holi lilijaa, na iko hiyo video, ukienda kwenye akaunti yangu ya Abu Shuraim utaikuta iko miaka miwili mitatu, tulikuja na Sheikh Yusuf, holi likajaa lile pale. Na hapa pia nakumbuka tulifika na Sheikh Yusuf na tukaweza kuonana na kina mama alhamdulillah, wakaweza kupata chakula cha moyo. Na tuelewe ya kwamba kama tulivyotangulia kusema ya kwamba tuko na watoto 100 hapa, hao ni watoto wa boarding. Kuna na watoto 70 ambao kwamba ni wa day, yani ni watoto wa kimji wanakuja kusoma hapa, na huwa wanachanganyikana wasichana na wavulana kwa sababu ya nafasi, na wasichana ni wakubwa na wavulana ni wakubwa. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini, Tafadhalini wale wafadhili, na hatusemi mtume michango peke yake ya kipesa. Hata kama mtu ana mawe alete hapa, ana mifuko ya simiti alete hapa, ana mchanga malori mawili matatu nataka kujitolea alete hapa. Baada ya muda mchache tuje tuone mambo yamebadilika. Angalia, sisi watu tuna msemo tunasema kilio hulia mwenye na mtu mbali akalia. Tayari mwenyewe ashalia na familia yake. Hili ni jengo, si pesa kidogo zilitumika hapa, msikiti, madrasa na jengo hili ambalo kwamba mwenyewe amekusudia, ambapo kwamba hili ameamua mwenyewe atalijenga mwenyewe, atavutavuta mpaka likamilishe. Ni nyumba za walimu pamoja na maduka. Anajenga maduka ili maduka kama yale pesa yake iweze kumaintain mambo ya msikiti na mambo ya madrasa. Kwa hivyo amejipanga, lakini siku zote ambiwa mtu hujikuna ajipatapo. Hapa alipofikia ameona ni lazima aombe msaada kwa wenzake na wengine washiriki katika kheri kama hii ili waweze kuenua kule juu. Baada ya muda mchache tuwaone wanafunzi wamezidi kuwa wengi na wanafunzi wanasoma kwa hali mzuri. Na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hakitopotea kitu hata shilingi moja. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad, shilingi moja ukiitoa fi sabilillahi, hiyo ni akiba unawekewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kuikuta tofauti na vile ulivyoitoa. Wewe umetoa ni shilingi moja, utakwenda kukuta faida yake ni kubwa. Tumesema ile sadaka ndogo huwa inalelewa na kukuzwa na Mwenyezi Mungu kama namna ya mbuzi mdogo anavyokuwa. Si mbuzi akizaliwa leo ni mdogo, baada ya muda mchache ashakuwa mkubwa. Ndivyo sadaka ya Muislamu anapoitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huikuza mpaka kesho kenda siku ya Kiyama washangaa, mbona mimi starehe hizi zote nimefanya jambo gani? Waambia ni ile sadaka yako. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Alhamdulillah, kwanza baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na uzima na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihi. Na vile vile leo tuwafurahi sana kukutana na ndugu yetu shekhe letu Al-Ustadh Abu Shuraim ambao ni maarufu mashallah katika akaunti yake ya YouTube mashallah. Mungu amjaze kheri na mbarikie na ampe umri mrefu, umma wastafidi kwake na umma wanasaidika sana kutoka kwake. Na alhamdulillah tukapenda na sisi kumshirikisha yeye katika sehemu yetu kama hii ya Markaz Dar Tauhid Al-Islami, ambao kwamba hii ni madrasa ambayo tumefungua kama mnavyoona pale, ilikuwa ni 2002 ndio tumefungua madrasa, na walillahi alhamdu ilikuwa ni juhudi zetu sisi walimu tukafungua, na tulifungua ni msikiti peke yake, wanafunzi walikuwa wakilala msikitini. Upande wa wanawake, hasa wanawake usiku hawaji, basi ndio sehemu yao ya kulala. Baada ya miaka miwili alhamdulillah tukapata hili jengo ambalo sasa liko juu, na jengo kama hili sehemu ambayo leo tuwasomea ndiyo sehemu yao ya kulala. Bimaana zile magodoro wanaondosha asubuhi wakikaa wakisoma, kisha usiku wakati wa kulala wakiregesha pale pale ambao asubuhi wamesoma na mchana wamesoma. Sasa tuwaomba kwa hasa nyinyi ndugu zetu Waislamu tupate ujenzi juu. Ujenzi kama huu una faida nyingi sana. Moja katika faida itakuwa ni holi ambayo kwamba itakuwa sehemu yao ya kusoma, itakuwa ni hapo, watasoma hapo, kila kitu tutafanya hapo, hata maulidi yetu inshallah tutafanya hapo, hafla tutafanya hapo, kila kitu inshallah. Na hii sehemu ambayo kwamba leo ndo wanapolala, ndio wanaposomea hapa, ndio tutaka tufanye ni sehemu ambayo kwamba ni mustaqil, ni sehemu yao tu ya kulala. Ndio tumeona tumshirikishe ndugu yetu Al-Ustadh Abu Shuraim, na yeye aje atutangazie inshallah. Na mimi yangu ni haya mafupi, na ndugu yetu ambaye kwamba ni Sheikh Faisal Timimi, huyu tuko pamoja na yeye ndo chairman wa hii madrasa inshallah, na yeye tusikie kwake machache inshallah.
Tutapenda pia katika mazungumzo yako tuelezee quotation ya hili jengo ambalo kwamba tutaka kulijenga hapo juu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali. Wallahi leo tuna furaha kubwa kupata wageni kama hawa, shekhe letu, ndugu yetu, ustadhi wetu Abu Shuraim Pamoja na wenzake waliofika mahali kama hapa Daru Tauhid Alislamia ambayo kwamba ipo Watamu Kenya, na lengo na madhumuni ni kuhusu kama tulivyoelezwa na shekhe letu ustadhi wetu Ustadhi Yusuf, ni jengo ambalo kwamba litasaidia wanafunzi hapa. Mashallah tabarakallah, tuna boarding na hakika kusema kweli tumerudisha watoto wengi kulingana na nafasi ile ambayo kwamba tulionayo, na wengi wanataka nafasi kama hii, lakini tunasikitika hatuwezi kuwapatia nafasi kama hiyo kulingana na finyu ya nafasi ile ambayo kwamba iliyopo. Basi inshallah uwezo wenu, usaidizi wenu litasaidia jambo kama hili la dini lipate kuendelea mbele, na tuna imani inshallah tukifaulu ule ujenzi wa huko juu, basi tutapata wanafunzi wa ziada na ziada inshallah, na wale ambao kwamba watakuja kuhudhuria watakuja pia kuona mabadiliko ya hapa mahali, na inshallah tutatarajia iwe ni markaz kubwa ambao kwamba wanafunzi wengi wanatamani chansi kama hii kuja kusoma hapa, lakini masikitiko ni kulingana na ile nafasi finyu iliyopo. Alhamdulillah, basi twaomba kwa msaada wenu inshallah, Mwenyezi Mungu aijalie taufik lifaulu jambo kama hili, na lengo na madhumuni kama alivyoelezea ustadh, tunataka tuweke kama holi juu ambao kwamba tutaigawanya, itakuwa ni madarisi ziko juu huko za kusomeshewa watoto, na huku chini itakuwa ni sehemu ambayo kwamba watakuwa kilala. Na tumeifanya sisi kwa uchache quotation yetu ambayo kwamba itakuwa ni ya kutengeza tu makolom na beam zake tu zile, tulifikia mpaka hapo tukaipata 990,500 kwa upande wa column na bloki zake tu, lakini hatujakamilisha quotation kamili. Inshallah tukikamilisha hiyo zaidi pia tutamjulisha ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim inshallah. Kwa hivyo shukran wa jazakumullah khair inshallah wa barakallahu fikum inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.